Wakizungumza katika mkutano wa kijiji, wananchi hao wameiomba serikali iingilie kati ili kuhakikisha kuna kuwepo na uwazi na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Mradi wa kata wowote ule tunachangishwa, tunaitishiwa michango, tunatoa, lakini hatuji kusomewa mapato na matumizi ya kata. Mwaka jana mkutano hata moja hukufanyika, anadai kwamba alileta barua sijui mirejesho ili tusomee. Mikutano haijafanyika mwaka mzima. Huo mrejesho alimletea nani? Sana sana ni kutuletea miradi na kuchukua pesa zetu, na ndio hivi kama hivi ubabe kama huu.
Changamoto inayojitokeza, pamoja na kuwa sisi wananchi tunajitolea sana kwa maendeleo na kuchangia, kinachojitokeza ni mrejesho wa mapato, fedha tulizozitoa. Na fedha tulizozitoa ni haki yetu sisi kuzihoji na kujua zimefanya nini.
Juzi hapa tumeletewa mradi mwingine kwenye shule ya msingi Galapo milioni 180. Tumekubaliana tunachanga shilingi 10,000, lakini wao walituletea mchango wa shilingi 20,000. Na leo hii tena tumekubaliana kwamba sasa tutachanga shilingi 5,000 na wao wanalazimisha shilingi 21,000. Kwa hiyo fedha za serikali kuu zinapokuja, wao wanaweka bajeti kubwa, kwa maana kwamba si hitaji letu sisi. Mwambie Mama Samia kwa kupitia vyombo vya habari, wananchi wa Galapo tunabambiko michango mingi ambayo si hitaji letu na si uwezo wetu.
Kwa upande wake, mtendaji wa kata ya Galapo Bwana Alois Ngubi alizungumza kwa njia ya simu na kutoa ufafanuzi ufuatao.
Kama wanasema wasomewe wakati kwenye ODC kila miezi mitatu taarifa wanasomewa na wanapewa. Unajua kijiji cha Galapo ni tofauti na vijiji vingine, ni kijiji ambacho kipo mjini na uswahili ni mkubwa sana. Sasa hata hiyo wanayosema kwamba taarifa hawasomewi ni vitu ambavyo vinatungwa, kwa sababu kama vijiji vingine vyote hakuna kelele aina hiyo, ni Galapo ndio inajirudiaga kelele tu kila mara. Mwaka jana tu Galapo alikuwa na kelele kwamba hawasomei taarifa, hawasomei, mpaka akaja mkuu wa wilaya hapo. Taarifa zimeendelea kusomwa kipindi chote, na mimi kwenye ODC siwezi fanya ODC kama sijajiridhisha kupokea taarifa za vijiji vikao vimefanyika, siwezi fanya. Sasa hapo nakuja na shangaa, wanasema taarifa hatusomei. Sasa nikajiuliza hizi taarifa zipi ambazo hazisomewi wakati mimi kwenye ODC naletewa taarifa zinasomwa, na mpaka sasa hivi hakuna malalamiko yoyote ambayo nimeyapokea kwa wananchi kwamba taarifa hazisomwi. Nakuja kushangaa mwananchi mmoja kwenye mkutano anasema taarifa hatusomewi.
Gladness Kwero, ST Bongo, Manyara.
The Bantu, the Bantu.